Mwanamume wa miaka 25 ameuawa kwa kuliwa na mamba kwenye mto Tana katika kijiji cha Madogo, kaunti ya Tana River. Mwanamume huyo alikuwa akiteka maji na kuvamiwa na mamba. Murimi Mwangi kunradhi na taarifa hiyo.
Wanaogofya wawe majini au wakibarizi kando ya mto, kuwakaribia ni sawa na kusogelea mauti. Hata hivyo, kwa wenyeji wa kijiji cha Madogo katika kaunti ya Tana River, wanyama hao wa kuogofya ndio huwakaribisha mtoni wajapo kuchota maji, ila hakuna ujirani mwema kati yao na wanyama hao wa kutisha.
Ore sii enkolong' natii inakop inyi.
Na siku hii mamba hawa wamemuua na kumula mwanamume wa miaka 25. Marehemu Abdirahim Shurie alikuwa amekuja kuchota maji katika mto Tana alipovamiwa na mamba mmoja aliyemshinda nguvu na kumvuta mtoni.
Kidogo kwa ghafla tu hivi mamba aliruka akamshika miguu akamwangusha kwa mto. Mi kushtukia hivi nikamwona ako katikati ya mto. Nikapiga mayowe nikasema Abdurahman ameshikwa na mamba. Nikakimbia nje nikaenda kuitana watu. Tuliporudi alikuwa ashamzamisha.
Inakisiwa kuwa mamba huyo pamoja na wengine mtoni humu walimla marehemu mzima mzima, familia yake isipate hata salio la kiungo chochote cha mwili wake.
Malka alibebwa na mamba kwenda naye kidogo, alizamisha, ilipotea hapo hapo. Na mwenye alileta hiyo report ni mtu alikuwa pamoja
Na pindi wenyeji walipopata taarifa kuhusu kisa hicho, vijana hawa wakitumia matumbi haya waliingia mtoni, wengine wakihatarisha maisha yao kwa kuogelea majini wakiwasaka mamba hawa waliomla mwenzao.
kulia watu. Hata mwaka jana kulikuwa imechukua kijana moja ya shule mwenye stand 8, umri wa miaka 15. Huwa shambulizi hiyo inatokea tokea.
Visa kama hivi si vigeni katika eneo hili, na sasa babake marehemu ambaye pia ni chifu wa eneo hili anawataka wenyeji kuwa makini zaidi wanapochota maji kwenye mto huu.
Afadhali mubaki nyuma, mbuzi wamalize, ndio mtu baadaye chukua tu mawe tupa tupa kwa maji ndio shote maji. Hiyo ndio njia ya kuzuia, sababu hatuna namna ambayo tutaweza kuepuka, sababu tunaishi kwa mto.
Aidha, wenyeji wanaitaka serikali ya kaunti ya Tana River kuwajengea wenyeji mabwawa ya maji ili kupunguza safari zao mtoni na kuwalinda dhidi ya uvamizi wa mamba. Murimi Mwangi, KTN News, Nairobi.